Mungu alilichagua kanisa akalifanya kuwa ufalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Angalia wewe unamiliki nini? Kama hujamiliki chochote, si mapenzi ya Mungu. Mungu anataka kanisa lake, watu wake wamiliki juu ya nchi, ili atukuzwe, ajulikane, ajulikane misingi yake, anafanyaje kazi. Ndio maana nikakupa mifano. Unaweza ukatafuta taramani ya nyumba ya watu wengine waliojenga, ukaibadilisha kidogo tu kwa fundi, ukaweka vyumba viwili na ukaacha matoleo. Kila baada ya mwaka unajenga chumba kimoja, kila baada ya mwaka chumba kimoja. Miaka mitatu minne umejenga selfu yako sawa sawa na shauku yako, huku ukiwa na amani, ukikiwa Mungu anakuongoza. Siku moja watu watasema, angalia, tunamfahamu fulani, tunajua alikotoka. Ayubu 8 anasema mwanzo huu japokuwa ni mdogo, mwisho wake ungeongezeka sana. Usidharau siku ya mambo madogo. Mungu akupe maarifa. Atapitia hayo hayo, atapitia pale pale ulipo, atakupa maarifa. Jenga ushirika na watu. Ndio maana unaona watu wanaweka mikataba nchi kwa nchi. Hawaweki mikataba ya taifa kwa taifa kwa ajili ya kutangaza dini. Anaweka mikataba kwa ajili ya uchumi wa watu wake. Mungu anaweza kukuwekea neema. Baada ya muda historia yako ikabadilika. Ikiwa utayasikia maneno haya na yameingia moyoni mwako, yatabadilisha hatima, maana Roho wa Mungu atakutakasa na kukuanzisha, atakupa ujasiri, atakwambia usiogope, atakuwa pamoja na wewe. Watu wengi wanaogopa, usiogope. Nataka niombe. Mungu akaniambia watu wengi wamezibwa fahamu zao za kiroho kwa ajili ya uchumi. Ikifika swala la uchumi, watu wamezibwa fahamu zao. Wana wa Israeli wakalikataa shauri la Mungu, wakati anajua kabisa ndio anawapeleka, lakini wakasema hiyo nchi hapana. Na wanaweza sema mimi siwezi kufanana na mtu yule mrefu mkubwa, yule anafanikiwa sana, amejenga maboma, mimi nitaanzia wapi? Mungu yuko pande wako. Mungu anataka kutumia wewe kubadilisha historia ili atukuzwe. Baba Mungu mtakatifu, uchumi unatoka kwako. Umesema unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii watakuona. Umesema ili upate kuzifungua hazina zao, kuwarithisha mali wale wakupendao. Unalipenda kanisa Mungu, na kanisa umelinunua kwa damu yako. Imefika wakati kwa kuwa umelipima, kwa kuwa umeliongoza na watu wako wamekutii, umetangaza kulibariki kanisa. Ndio maana unafundisha juu ya uchumi na jinsi ya kufanikiwa kibibilia. Ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, si kwa sababu kibinadamu hawajafundishwa, walifundishwa, lakini hawakujua kuna uvuli ambao unawakamataga watu fahamu zao na wanashindwa kusonga. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ule uvuli uliokamata watoto wako fahamu zao za kiroho ili wasivuke vuka Yordani yao ya kiroho, na haribu kila nguvu iliyoleta umaskini. Wakati Mungu unalielekeza kanisa kuvuka, adui anawapiga na uvuli wa hofu, uvuli wa kuogopa, uvuli wa kusema hawana mtaji, hawajui wafanye nini. Anawaelekeza jangwani. Bwana anawarudisha kanisa lako lirudi kuvuka Yordani, kuvuka ng'ambo ya pili, wakarithi kwa Mkanaani, kwa Mhivi na kila namna ya makabila waliozuiliwa kuvuka. Enyi Wayebusi, enyi Wakanaani, mlioshika fahamu za watu hawa wasiweze kuvuka, wasiweze kumiliki. Enyi Wakanaani, enyi Wanefili, enyi majitu mliokalia fahamu za rohoni za watoto wa Mungu wasiweze kuvuka kutoka umaskini kuingia katika nchi ya ahadi ya kubarikiwa, ya kuwa wa thamani. Ninaamuru kwa jina la Yesu, nakomboa fahamu zao, nakomboa fahamu zao zilizozibwa na maadui.
Na kunyimwa kuona fursa, na kuona hakuna kazi, na kuona hakuna hela, na kataa kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu tajirishaye, ni Mungu funguaye vijana wa kike na wa kiume, wa baba wadogo kwa wakubwa, kwa jina la Yesu. Nafungua hazina zao mahali zilikofichwa, nafungua hazina zao mahali zilizozuiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na tarabosha na romonimo sandarabosa ranaraboria nasata ridaraboria mandosa, na kamata fahamu zao zilizozuiliwa na Wayebusi na Wagirigashi na Wayunani na Wakanani, na wafungua, waachilie fahamu zao kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua fahamu zao, waone fursa, waone njia za kuingia na kutoka. Wape kauli njema Bwana, wape kauli njema, wape kibali mbele za wanadamu, wape kauli mbele kibali. Angalia Israeli, uliwapa kibali wakati wanatoka Misri, uliwapa kibali kwa wana wa Misri, na kila mtu aliyeenda kwa Misri alipata kibali, alipewa alichotaka, walipewa mali, walipewa mifugo, walipewa kila kitu. Bwana, unapowatoa watoto wako, wape kibali, wape kibali ya kusikia sauti yako kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya sauti ya neno lako, kwa njia yoyote wape kibali, wape kibali Bwana. Na Farao na majeshi yake na maajenti wake na waganga wake na wachawi wake walisilizuia kundi la Mungu. Wewe kuzimu uliokaa katika ulimwengu wa roho na kuzuia kanisa wasifike ng'ambo ya pili, unawapindisha njia yao kwa kuachilia uvuli wa hofu, uvuli wa kuogopa, uvuli wa kwamba hawana mtaji. Ninakuamuru, nchi ni ya kwao, nchi ni ya Mungu aliye hai, nchi ni ya watakatifu, nchi ni mali ya Watanzania. Achilia mali zao. Na kila mahali ulipoficha hazina zao, nafungua hazina zao, hazina zao, ngazi zao, elimu yao, baraka zao, haki zao, na kila watakalolifanya wakafanikiwe, kila watakachokifanya wakafanikiwe, kila watakachokipanga wakafanikiwe. Bwana, na watenga na Wakanani na Wayebusi waliokuja kwa ajili ya kuiba mali zao, kuiba uchumi wao, kuzuia fahamu zao, na wafungua na kuwatenga nao. Natakasa fahamu za watu wako, wakapata kibali kutoka sasa katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama, wakapata kibali na mabaya yasiwepo juu yao, wakapata kibali cha baraka, kibali shambani, kibali cha ufugaji, kibali cha miradi mbalimbali, kibali cha kuanzisha biashara, kibali cha kazi, kibali cha ukulima, kibali cha kufuga, kibali cha ushauri. Na wafungua katika jina la Yesu Kristo, na wakomboa fahamu zao, na komboa uchumi wao, na komboa hatua zao. Ule uvuli kama alivyosema Joshua na Caleb mwana wa Nuni, ule uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa. Nami naondoa ule uvuli uliowazuilia watu wako, naondoa ule uvuli uliokamata watu wako, uvuli wa kichawi, uvuli wa kiganga, uvuli wa mauti. Naondoa ule uvuli katika jina la Yesu. Nang'oa ule uvuli uliowekwa na maadui kwamba kanisa la kiroho litakuwa maskini. Na haribu ule uvuli kwa jina la Yesu. Nakataa kisasi. Natamka miaka mitimilifu, miaka ya furaha, miaka ya kuwa na mali, miaka ya kumiliki, miaka ya baraka, miaka ya kuinuliwa, miaka ya utakaso katika jina la Yesu, miaka ya furaha, miaka ya kicheko kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwafungua watu wako. Asante kwa kurejesha njia zao zilizopindishwa Bwana, na zirejesha katika mafanikio, na malaika wako wakafuatana na watu wako katika jina la Yesu Kristo. Unapomshukuru Mungu, kuna mtu anaponywa na Yesu Kristo. Upande wa tumbo lako wa kushoto kuna kitu kama kinatembea kwenye tumbo lako, upande wa kushoto. Unapoendelea kumshukuru Mungu, na naona uzima Mungu anauachilia kwenye mwili wako. Baba, asante. Mateso hayatasimama juu yako. Mateso, mateso, mateso ya kuzingirwa pande zote Mateso ya kuchekwa, mateso ya kukataliwa, mateso ya kuchekwa, mateso ya kukataliwa, mateso ya kunenewa mabaya yanaondolewa kwako. Huo uvuli unaondolewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Yasiyowezekana yanakwenda kuwezekana, na historia yako itabadilika kutoka sasa. Historia yako inabadilika. Mateso ulionenewa, uzao wako kawa unakufa, unazaa watoto wanakufa, hiyo aibu inaondoka. Ishara ya uvuli wa mauti unaondolewa kwako katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana anakufungua. Huzuni la moyo linaondoka, huzuni la muda mrefu la moyo, huzuni la moyo ambao hujui ufanye nini, na hata ukisema unaenda nyumbani hakuna mwelekeo. Mwelekeo walikuwa wanaona kwako, lakini kwako ni kama sasa hakuna mwelekeo. Huzuni ile linaondolewa, teso hilo linaondoka. Bwana anaona hilo teso linaondolewa, ile huzuni inaondoka. Utakuwa mtu wa watu, utakuwa mtu wa thamani, utatembea ukijua thamani yako. Mungu anarudisha thamani yako kama Gideon. Gideon alipewa thamani, ijapokuwa alishushwa na kila kitu kilikuwa kinashuka, kinakimbia. Akaambiwa, ewe shujaa, kutoka sasa wewe ndio utakomboa ndugu zako. Kutoka sasa naona nguvu ya ushujaa inakuja ndani yako, hutajidharau tena. Hiyo nguvu inaachiliwa juu yako, hautajishushwa tena. Maadui walikushusha na kuona wewe si kitu. Kutoka leo Mungu amefundisha uchumi na jinsi ya kufanikiwa kibibilia. Ninaona roho ya Gideon inaachiliwa ndani yako. Ewe shujaa, ewe shujaa, ewe shujaa, kutoka sasa hakuna kitakachokushinda. Ewe shujaa, kibali chako kimerudishwa. Mungu anakuona wewe ni shujaa. Pokea, wewe ni shujaa. Hayo mateso kama ya Gideon ambaye alisema kama mimi shujaa, yako wapi matendo makuu ya Mungu? Bwana anaambia matendo yataambatana na wewe, wewe ni shujaa. Yes. Gideon alimuuliza Mungu, ambia Mungu, mimi ni shujaa na pepeta ngano na ficha, mimi ni maskini na familia yangu, tena ukoo wangu ni kidogo, unaniambia mimi ni shujaa. Yako wapi matendo ambayo tumehadisiwa na baba zetu kwamba Mungu alitembea nao? Yuko wapi Mungu wa Ibrahimu? Yako wapi matendo yake tuliyohadithiwa? Mungu akamwambia kupitia malaika, ewe shujaa, nenda na uweza wako huo. Walikukamata, walikuona hutatoka. Bwana ananiambia leo hii, tarehe ya leo, wewe ni shujaa, hawatakukamata. Wewe ndio utawakamata, wewe ndio utawakamata, wewe ndio watawakamata, wewe ndio utawakamata, wewe ndio utawakamata. Kwa jina la Yesu, wewe shujaa. Kila kitu ulionekana kama dhaifu, ukawa weakness, ukawa huna nguvu, ukaonekana hata ukipita si kitu, maana kila kitu kimecollapse kwako, kimeanguka, hakisimami. Bwana anaambia ndio, lakini umekaza kumtafuta yeye, hukuwajikana imani yako. Bwana anaambia kutoka sasa wewe ni shujaa. Yale ambayo yangechukua miaka miwili, miaka mitatu, miezi mingi, Bwana anaambia amependezwa na moyo wako ambao amekubali kuja. Wewe ni shujaa. Ninaona uungu wa Mungu unakuja juu ya mtu hapa. Yale ambayo yalishindikana na hukujua mlango wa kutokea, Bwana anaambia mimi nimefanya mlango. Watu wangu wamesikia juu ya uchumi na jinsi ya kutoka kibibilia. Mungu anaambia nimefurahishwa na moyo huu, wewe ni shujaa. Kuna kitu kinafanyika ambayo ni cha tofauti sana. Ninaona unabadilishiwa kitu fulani kinaondoka, uvuli fulani unaondoka ambao ulikuwa ni kama unastahili tu, ukaona nitaishi hivyo. Mungu anaambia, waambie wewe ni mashujaa, kuna kitu nimeondoa. Sasa wewe mshangilie Kristo kwa kelele za shangwe na makofi. Kwa kelele za shangwe na makofi. Yes.
Uvuli ambao umekaa kama ngome ya Yeriko, wakati unapiga kelele naona zimeanguka na kusambaratika. Haleluya. Umebarikiwa. Wewe na miliki juu ya nchi. Wewe umepewa kumiliki juu ya nchi. Umepewa uchumi wako kumilikishwa.